Bosi Yanga afungukia kundi lao CAF. Bosi wa Yanga ambaye ni rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said ameweka wazi kuwa apo tayari kwa ajili ya kukutana na timu yoyote katika makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Makundi haya ambayo yalipangwa siku ya Ijumaa, ambapo tayari Yanga imeshajua ipo katika kundi gani. Rais huyo amesema kuwa apo tayari kukutana na mpinzani yeyote kwenye michuano hiyo, kwani kila timu ambayo ipo katika hatua hiyo wanatakiwa kuihofia, kwani ndiyo kipimo sahihi kwa ukubwa wao, jambo ambalo ni lazima kukubaliana na mpinzani ambaye watakuwa naye kwenye kundi moja. Na nukuu maneno yake: "Ni vigumu kusema kuwa tunataka kupangiwa timu fulani na kisha tuwaze kuziogopa timu fulani. Kikubwa timu inapofanikiwa kutinga katika makundi, basi unatakiwa kuwa tayari kukutana na timu kubwa nyingine. Na ndiyo maana sisi tupo tayari kwa ajili ya kushindana na timu nyingine ambazo na zenyewe zimefanikiwa kufika hatua hii ya makundi. Ambacho tunajaribu kukifanya ni kuonesha uwezo wetu, kuhakikisha kuwa tunafanya vyema kwa kushindana na sio kwenda kushindwa, amesema Engineer Hersi Said. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi akataa jambo hili Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa hataki kushusha lawama kwa mchezaji mmoja mmoja wa timu hiyo kutokana na kupoteza katika mchezo uliopita, na badala yake ni jukumu la timu nzima kuwa walipoteza mchezo huo. Yanga katika mchezo uliopita wa ligi walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu wakiwa ugenini, huku wakitarajiwa kushuka dimbani leo Jumamosi dhidi ya Geita Gold katika mchezo utakaofanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Gamondi amesema kuwa hakuna haja ya kutoa lawama kwa mchezaji mmoja mmoja kutokana na kipigo ambacho amekipata, na badala yake amesema kuwa ni jambo la timu nzima, kwani wao wanashinda pamoja na ikitokea wamepoteza basi wao kwa umoja wao ndio wanakuwa wamepoteza mchezo huo na wala sio kutafuta makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Na nukuu maneno yake: "Kama ikitokea tumepoteza mchezo basi linakuwa ni jambo la timu nzima na wala sio jambo la mchezaji mmoja mmoja. Hivyo binafsi niwaambie kuwa tunafanya kazi kama timu na si mtu fulani. Tunapambana kuhakikisha kuwa tunapata matokeo mazuri. Kwa sasa tumeshasahau matokeo yote yaliyopita, lakini lazima mchezo wetu dhidi ya Geita Gold tuhakikishe kuwa tunapata matokeo mazuri ambayo yataleta matokeo mazuri na mwamko na kuwafurahisha wanayanga wote kwa ujumla baada ya timu kutoka kupoteza, amesema kocha huyo. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.